Mimi ni Eli Sanga, nafanya biashara pesa chakavu. Nanunua pesa chakavu, unaona, kwa watu, unaona, mtaani. Natokea Manzese. Kwa sasa nina miaka 3. Naamka asubuhi, unaona, naingia mtaani, nachukua maiki yangu, unaona, naiweka betri, unaona, kisha naingia mtaani natangaza kuwa nanunua pesa chakavu, nachukua pesa za kigeni, unaona. Pia nachukua pesa, nachukua kitu kama dola, unaona, pesa za kigeni kama Kenya, Msumbiji, unaona. Nikiingia mtaani manake napita, nikisha tangaza manake mtu yeyote mwenye pesa chakavu basi atafika kwangu, ataniuliza unanunua shilingi ngapi? Nitamwambia nanunua nusu ya hela iliyoharibika. Kama ni shilingi 500 basi nitakupa 250, mimi nitachukua hiyo shilingi 500. Unaona? Lakini pale kuna ukarabati, ikiwa imekatika kipande ya kipo naweza nikachukua karatasi nikaibandika na gundi, unaona? Nikazipanga, afu ikifika hesabu, unaona, mwisho wa wiki naweza nikaipeleka nani benki kuu. Benki kuu tunaenda kuchukua pesa iliyo kamili. Kwa hiyo faida yangu mimi kwenye 500 basi inakuwa faida ni 250. Nafuatana na mtaa navyozunguka. Kama naweza nikasema nizunguke hiyo siku ni Manzese tu, basi nitazunguka Manzese tu. Lakini naweza nikahama kutoka Manzese kuja Buguruni, nikawa natembea mpaka Buguruni, nikaingia sehemu kama za masoko ambazo zina mkusanyiko mwingi, mkusanyiko wa watu wengi, unaona. Basi humo unaweza ukaipata moja, na sio kwamba labda mtu mwenyewe anazo nyingi anaweza kapeleka mwenyewe benki kuu, lakini mtu unaweza mwingine anaweza kaona labda ni usumbufu kwamba shilingi 500 au shilingi 1000 nipeleke benki kuu, basi anaamua kunipa tu mimi nimpelekee. Lakini mwingine anaona pia usumbufu, ni kama natumwa, unaona, lakini najilipa mwenyewe, unaona, na sio kwamba nalipwa na mtu mwingine, na ila najilipa mwenyewe. 500 kwa 1000, 10,000 kwa 5,000, 5,000 kwa 2,500, ndio tunaenda hivyo. Lakini kwenye pesa za kigeni hapo kidogo unaweza inafuatana na makubaliano na mtu ambaye unachukua, unaona. Kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa nafanya biashara ya chenji, ya kuuza chenji, unaona. Mara ya kwanza kabisa nilikuwa nauza chenji mkononi 800 kwa 1000 kwa makondakta wa daladala, unaona. Lakini kuna kipindi nilikuwa nakuwa na chenji nyingi sana, unaona. Baadaye unaona katika chenji zile kuna hela nyingi zilikuwa zinaharibika na zikusanya. Ndipo akaja jamaa wangu mmoja hivi alikuwa anakuja kuzinunua na yeye hizo hela chakavu, unaona. Sasa katika kuziuza ndo nikawa nimesha kupiga hesabu nikafikiria kwamba nayo hii ni biashara nzuri, maana nilitangulia kuziuza mimi, unaona, zile 100 mbovu nikauza kwa 100 kwa 50, yani ukipiga 100 kwa 50, nilivyopiga kwa hesabu zangu nikagundua ni biashara nzuri kuliko hata ile niliyokuwa nayo mwanzo. Unaona, ikabidi nijaribu kujiongeza biashara niliyokuwa nayo ile na hii, unaona. Nikaweka tangazo pale nilipokuwa nauza chenji, unaona. Baadaye nikagundua ni biashara nzuri kuliko ile ya chenji, ndo nikaamua kuingia mtaani na kufanya hiyo biashara. Kwenye pesa mbovu zikiwa zinapatikana unapata pesa nyingi, unaona. Inafuatana ni siku, kwa sababu ni biashara ambayo haitabiriki, unaona. Unaweza ukaingia mtaani ukakutana na mtu mmoja akawa na 400,000 peke yake tu, unaona. 400,000 tu peke yake akakwambia hizi ni chakavu. Wengine huwa wanazitupa mtaani, hela ikisha chakaa basi anaitupa, unaona. Hawajui kwamba hela zinaenda sehemu gani, unaona. Kwa hiyo ukipita wewe, unaona, anaweza akakuita akasema mimi nilikuwa na hela zangu chakavu huko, unaona. Kwa hiyo unaweza ukazichukua ukanipa pasenti fulani, unaona, mkaelewana tu. Lakini mimi biashara yangu ni nusu ya hela iliyoharibika. Kwenye 400,000 basi nitampa 200,000, unaona, tukaendelea. Lakini siku nyingine unaweza ukawa unaokota 500 500 tu moja mpaka jioni, unaona. Unaweza ukakutana hata na 50,000, unaona, au ukapata laki.
Inafuatana na siku uliyoamka nayo. Imenisaidia sana kwa sababu nina uwezo wa kusomesha watoto, unaona. Naweza nalipa pango la nyumba ninapoishi, na pia nimenunua kiwanja. Dharau siku zote huwa haifai, kwa sababu unaweza ukaidharau kazi ya mwenzako anavyoifanya ukafikiri labda we yako ndo inakulipa zaidi, ila ungependa, ilikuwa ni vizuri sana wangekuwa wanapeleleza kuliko kumdharau kwanza yule mtu. Unaweza ukakuta akaidharau kazi ambayo naifanya mimi, kumbe kazi yangu mimi inanilipa vizuri kuliko kazi yake yeye anavyoifanya. Unaona? Na pili, sio vizuri kudharau kazi ya mtu yeyote anayoifanya, ila wewe unatakiwa ufanye kazi. Unakuta kuna mtu mwingine mtaani amekaa kijiweni hana hata kazi, lakini anakucheka tu ukitembea unanunua pesa chakavu, unaona. Wana maneno mengi sana ya kukejeli ambayo kidogo yanakuwa yanakunyima raha, lakini ukishakuwa mkomavu basi utafanya tu biashara unavyojisikia. Changamoto niliwahi pita maeneo ya Tandale, unaona, nikakabwa, unaona, nilikabwa, mtu akafikiri nina hela nyingi, lakini akakuta nina pesa chakavu, akazidharau, unaona, akachukua hela yangu kidogo, yenyewe ilikuwa nzima zile chakavu, lakini ilikuwa ni jioni wakati unaona, nimeshapata hela nyingi ni chakavu. Kwa hiyo aliyochukua alichukua ni hela yenyewe ilikuwa ni mpya, haina uchakavu, akaniachia. Niliathirika kidogo lakini unaona, niliathirika kidogo lakini nilisonga mbele, unaona. Ni saa 12, unaona, jioni inavyofika, ila siendelei. Ikifika saa 12 siendelei kwa sababu usiku ni hatari zaidi, unaona, kwa biashara yangu.
Nanunua pesa mbovu, dola pamoja na pesa zingine za kigeni. Nunua pesa mbovu, dola pamoja na pesa zingine za kigeni.